Kiungo mshambuliaji wa Young Africans Pacome Zouzoua pamoja na striker mpya Andy Boyeli wameachiwa kwa maslahi katika kikosi hicho kwa msimu 2025-26. Pacome anaitumikia Young Africans kwa msimu wa tatu, ameachiwa maslahi ama msala na Stephane Aziz Ki aliyetumikia Wydad Casablanca pale nchini Morocco, akiwa ameitumikia timu hiyo kwa misimu mitatu akifunga jumla ya mabao 39 katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Katika ufungaji ama kufunga bao la 9 katika msimu wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kisha akafunga tarehe magoli 21 akiwa mfungaji bora wa msimu. Alipoondoka katika msimu uliopita alikuwa amefunga mabao 9 pia, huku akiwa ametumia jezi namba 10. Kwa sasa jezi hiyo amepewa Pacome Zouzoua ambaye msimu miwili iliyopita alifunga jumla ya mabao 19 katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, hali aliyoifanya ama imefanya awe kibarua ama awe na kibarua cha kuibeba Young Africans kama ilivyokuwa kwa Stephane Aziz Ki. Pacome Zouzoua alijiunga na Young Africans msimu 2023-24 akitokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast alipokuwa mchezaji bora wa MVP, mchezaji bora wa msimu MVP. Lakini katika msimu wa kwanza Pacome Zouzoua alipachika mabao 7 na asisti huku akicheza mechi 23 akitumia kwa dakika 1520. Jumla alihusika katika mabao 10 kati ya 71 yaliyofungwa na timu hiyo ya Young Africans, ikiwa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa kukusanya pointi 80 katika michezo 30. Msimu uliopita 2024-25 Pacome alifunga jumla ya mabao 12 na kutoa asisti 9 na kufunga na kuhusika ndani ya mabao 21 kati ya mabao 83 yaliyofungwa na timu hiyo iliyotoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mara ya 4 mfululizo. Hadi anaondoka Young Africans, Stephane Aziz Ki amejipambanua ni mchezaji wa aina gani kutokana na kutokuwa na ubaguzi ama kutokuwa na kiwango ambacho sio sahihi ama kisichoridhisha. Ni kinara wa wachezaji waliofunga hat-trick nyingi katika muda mfupi ndani ya ligi kuu Tanzania Bara akiwa nazo 4, moja ya kombe la FA ikiwa na jumla ya kufikisha 5 ndani ya misimu mitatu. Kipindi wakicheza pamoja na Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua walikuwa wakitengeneza combination tishio eneo la ushambuliaji la Young Africans, licha ya wote kucheza vyema kama mshambuliaji wa pili nyuma ya striker. Lakini kuondoka kwa Stephane Aziz Ki kumempa nafasi Pacome sasa kutawala eneo hilo na katika kuhakikisha amerithi kila kitu kwa sasa, na hata jezi namba 10 aliyokuwa akivaa Stephane Aziz Ki, nyota mwenzake huyo, ameachiwa yeye. Hivyo kwa sasa Pacome Zouzoua atakuwa na kazi kubwa ya kuiendesha timu, kulisha washambuliaji wenzake na kufunga kama ilivyokuwa akifanya Aziz Ki, ambaye licha ya kufunga mabao 39 ligi kuu pia aliasisti mara 20 na kufanya kwa msimu mitatu Jangwani usike katika mabao 59. Rekodi zinazoonyesha misimu miwili ya Pacome Zouzoua licha ya kufunga mabao 19 ya ligi kuu, lakini ameasisti 12 ikiwa ni namna yamehusika katika mabao 31. Andy Boyeli ametua Young Africans dirisha la usajili linalotarajiwa kufungwa mwezi ujao, na ana kibarua kizito kutokana na kuichagua jezi namba 9 ambayo ilivaliwa na mara ya mwisho na Fiston Mayele aliyeitumikia timu hiyo kwa misimu miwili kubeba timu hiyo mabegani mwake. Mayele ambaye kwa sasa anakipiga Pyramid ya Misri ndiye aliyekuwa mshambuliaji wa mwisho wa Young Africans aliyefunga mabao mengi katika msimu miwili aliyoitumikia. Katika msimu wa kwanza akivaa uzi wa Young Africans kijani na njano mbele, Mayele Alifunga jumla ya mabao 16 akimaliza kama kinara wa klabu na wa pili katika ligi kuu nyuma ya George Mpole aliyefunga jumla aliyekuwa mfungaji bora wa 2021-22 akitumikia Geita Gold iliyopo ligi ya Championship kwa sasa baada ya kushuka daraja. Katika msimu wa pili akiwa Young Africans, Mayele alimaliza kama mfungaji bora kwa ligi kuu kwa ujumla akikwamisha mavuno ama akifunga mabao 17 kabla ya mabao 17 kabla ya kwenda Misri ama kununuliwa Misri mwishoni mwa msimu, akiweka heshima ya kuifungia mabao 33 katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Pia mabao 14 yaliyofungwa katika kombe la shirikisho Afrika yakiwemo 7 yaliyompa tuzo ya mfungaji bora wa michuano hiyo 2022-23 ilifanya Young Africans kuandika rekodi ya kucheza fainali ya kwanza ya michuano ya Kafu. Mayele alifanya mambo makubwa akiwa na jezi ya hiyo namba 9 ambayo ikilishindwa kupata au kuitumikia licha ya kuletwa kwa mshambuliaji wengine wa kigeni akiwemo Fazili Konikoni, Joseph Gwede na Prince Mpumelelo Dube, bali na Kennedy Musonda aliyecheza kikosi kimoja na kumwacha Jangwani. Lakini msimu huu Young Africans wamemshusha Boyeli kwa mkopo kutokea Sekhukhune United ya Afrika ya Kusini, na striker huyo kuchagua jezi namba 9 akibeba matumaini makubwa ndani ya timu hiyo ya Young Africans. Tayari striker huyo alifunga mabao 6 msimu uliopita. Ameanza kuonyesha makeke katika mechi ya kirafiki dhidi ya Rayon Sport iliyochezwa kule Rwanda. Alifunga bao moja na kuasisti lingine wakati ikishinda mabao 3-1. Rekodi zinaonyesha striker huyo akiwa na Power Dynamo ya Zambia msimu 2022-23 alitoa kiatu cha mfungaji bora kwa ligi kuu ya Zambia baada ya kufunga mabao 18 na kutokana na mafanikio hayo mwishoni mwa msimu wa nyota huyo alitoa tuzo ya mchezaji bora wa msimu, yani MVP. Msimu wa 2023-24 alifunga mabao 8 akicheza mechi 22 za ligi kuu, huku msimu uliopita raia huyo wa DRC ama tunasema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa na Sekhukhune United ya Afrika ya Kusini katika mechi 25 alizocheza amefunga mabao 6 pekee. Uamuzi wake kwa kuchagua jezi hiyo ina maana Boyeli ana kibarua cha kuitendea haki namba hiyo ya kuachiwa maslahi ya kwa kazi kubwa iliyofanywa na Fiston Kalala Mayele wakati akiitumikia timu hiyo ya Young Africans iliyotoa mataji 5 kwa mpigo msimu uliopita, ikiwemo kutetea ligi kuu ya NBC Tanzania bara, kombe la FA mara 4 mfululizo. Boyeli ametua Young Africans akikuta timu hiyo ina washambuliaji wawili waliofunga jumla ya mabao 27 msimu uliopita, yaani Prince Mpumelelo Dube pamoja na Clement Mzize aliyeibuka kinara wa mabao ndani ya klabu hiyo ya Young Africans akifunga jumla ya mabao 14 na mabao 13, lakini pia na Celestine Ecua aliyetua naye hivi karibuni. Katika ligi kuu ya Ivory Coast akiwa na Zoman alitumikia kwa mkopo kutoka ASEC Mimosas. Ecua alifunga mabao 15 na kuasisti 12, kitu kilichomfanya Boyeli kuwa na kibarua kizito na kuibeba Young Africans katika michuano itakayoshiriki ikiwamo Ngao ya Jamii, ligi kuu, kombe la FA, kombe la Muungano na lile la ligi ya mabingwa Afrika, na timu hiyo ikipangwa kuanza raundi ya kwanza na Wiliete Benguela ya Angola. Afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amealiambia gazeti moja ambalo linaandika masuala ya kimichezo, Zouzoua ni usajili mpya na jezi namba 10 msimu ujao ataivaa hadi hapo atakapoamua kutumika ndani ya kikosi hicho, huku akikiri wanaamini atafanya mambo makubwa zaidi waliomzoea. Ni kweli Pacome kabadilisha namba aliyokuwa akivaa msimu uliopita na sasa atavaa jezi namba 10. Hii ni baada ya kuiomba na kimsingi na kibiashara. Huwezi kuwa na msimu mzima bila kuwa na jezi namba 10 mgongoni, alisema Ali Kamwe, afisa habari wa kikosi cha Young Africans. Licha ya mchezaji tuliyemsajili, hakuna hata mmoja aliyekubali, wote wameikataa kwa sababu kuna daraja kubwa la ubora limeachwa na Stephane Aziz Ki ndani ya jezi hiyo, na tuna imani kubwa kwa Pacome Zouzoua. Hakuna klabu isiyokuwa na jezi namba 10, ina rekodi kubwa, imevaliwa na wachezaji wengi wakubwa akiwemo marehemu Diego Maradona, Lionel Messi, na hivyo ni jezi yenye rekodi Pacome ameiomba na akapewa, hivyo ataanza alipoishia msimu uliopita. Hayo ni maneno ya afisa habari wa kikosi cha Young Africans Ali Shaban Kamwe akizungumzia maandalizi ya timu yao, lakini vile vile na jezi ambayo itakuwa inavaliwa na mchezaji wao mpya katika msimu wa 2025-26 ukiwa ndio msimu mpya ndani ya kikosi cha Young Africans. Bwana, nikutakie tu wakati mwema mtazamaji bora wa Mafie TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali ambazo sisi tutakuwa tunakuwekea hapa Mafie TV. Uwe na wakati mwema.